Bado wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu, leo tunakujifunza mambo muhimu ya kuzingatia katika biashara ya juisi ya matunda. Biashara ya juisi ya matunda ni fursa nzuri sana ya kibiashara kwa sababu watu wengi wanazidi kuelekea kwenye mtindo wa maisha ya afya. Nimekuletea mambo ya kuzingatia katika biashara hii ya juisi za matunda kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza kuzingatia ni tafiti katika soko. Hakikisha kwamba unachunguza mahitaji ya wateja wako walioko katika eneo ambalo unataka kufanyia biashara hiyo, na fahamu ni aina gani ya juisi wanaoitaka. Unaona, vile vile tambua washindani wako wanaofanya biashara ili uweze kujua namna gani utaweza kucompete nao. Kitu cha pili kuzingatia ni panga aina ya juisi. Hakikisha una juisi aina mbalimbali kama juisi ya embe, nanasi, machungwa na uzipange kwa mpangilio mzuri kabisa. Unaona. Tatu ni mahitaji ya vifaa. Kuna vifaa ambavyo vinahitajika katika biashara. Hakikisha unafahamu hivyo vifaa na pa kuvipata. Unaona, tena kwa bei nzuri na vifaa viwe bora. Utapata faida kubwa sana kama vifaa vyako vitakuwa bora na unavipata kwa bei nzuri. Hakikisha blender au juisi ya kisasa unakuwa nayo, friji kwa ajili ya kuhifadhi matunda na juisi, vifungashio kama chupa na glasi, meza, sinki na vifaa vya usafi. Kitu cha kuzingatia ni mahali pa biashara. Kwenye maeneo yenye watu wengi ndipo ambapo biashara inatoka sana. Kwa mfano kwenye masoko, shule, vyuo na vituo vya daladala. Unaweza pia kuuza kwa njia ya mtandao au kutoa huduma ya kusambaza. Yaani unatangaza kwenye mtandao kwamba nauza juisi fulani fulani fulani, alafu mtu akahitaji, unafanyia delivery ili uweze kupata wateja wengi. Kitu kingine cha kuzingatia ni hakikisha kwamba leseni na vibali. Lakini kwa wewe ambaye biashara yako si kubwa sana, unaweza ukasubiria hadi ukue. Hizi leseni ina include leseni ya biashara, unaona eh? Leseni ya biashara kutoka ya halmashauri ya eneo lako, lakini vile vile leseni kutoka mamlaka kama TFDA, unaona. Lakini vile vile kuwa na TIN number, unaona, ukitaka kujulikana zaidi na kuuzia wateja ambao wapo katika high class zaidi, ni vyema ukawa na TIN number, ukawa na leseni ili kwamba uweze kutambulika kirasmi kabisa na kuweza kuuzia wateja wakubwa kama makampuni wakiwa na sherehe zao au shughuli zao, mikutano yao na kadhalika. Kitu cha sita cha kuzingatia ni masoko. Unaweza ukatumia mitandao ya kijamii Instagram, WhatsApp au Facebook kwa ajili ya kutangaza biashara yako, na vile vile unaweza pia ukashirikiana na watu maarufu, unaona eh? Kama mfano biashara yako ni kubwa sana, unaweza ukatumia watu maarufu kama wakina Shishi pale kwenye Shishi Food yake anamtangazia na hiyo juisi yako, lakini unaweza ukatumia wasanii, msanii kama wakina Diamond na kadhalika, kwa kama biashara yako imekuwa kubwa sana. Lakini vile unaweza pia ukaenda kwenye sehemu kama mashuleni na kadhalika. Kitu cha saba, hakikisha kwamba yani gharama yako ya uzalishaji haizidi faida unayoipata. Hakikisha kwamba unazalisha kwa gharama ndogo. Nikupe mfano kidogo sana. Kwa mfano wewe unanunua matunda haba kwa shilingi 5,000 na vitu vingine, kwa mfano sukari na kadhalika, na gharama ya umeme labda zinafikia labda shilingi 10,000, na hizo juisi zako unaziuza kwa shilingi 9,000, hapo utakuwa umepata hasara. Hakikisha kwamba unanunua matunda yako na vifaa na bidhaa nyingine zote zinazotumika katika kutengenezea juisi, gharama iwe chini, na ili ukiuza uuze kwa bei kubwa, hapo inamaanisha unapata faida. Kwa mfano ukinunua kwa shilingi 10,000 matunda na sukari na vitu vingine, maji, kila kitu, yaani gharama ya umeme kwa shilingi 10,000, lakini ukauza juisi zako labda ambazo umetengeneza labda nusu lita, amini labda lita 5, ukauza kwa shilingi labda 20,000, hapo utakuwa umepata faida 10,000. Kwa hakikisha kwamba unakuwa makini sana kwenye swala la gharama za uzalishaji au wa uendeshaji pamoja na faida. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu muhimu vya kuzingatia katika biashara ya.
juisi ya matunda. Naamini unafahamu vitu vingine vya muhimu vya kuzingatia katika biashara ya juisi ya matunda, basi naomba ucomment hapo chini. Kabla sijawaaga niwape tu ili dele muhimu sana kwamba jipatie TV bora na za kisasa kwa bei ya jumla na rejareja. TV zinazopatikana kwa sasa ni TV nchi 43 na TV nchi 32. Hizi zinapatikana kwa bei jumla na rejareja na zipo TV za kawaida na smart TV. Vilevile zinapatikana spare zote za TV ikiwemo socket za TV, vioo vya TV, remote za TV na kadhalika. Yani TV pamoja na spare zake zinapatikana kwa hawa wauzaji mashuhuri waliobobea kabisa katika kazi hizi, wanaitwa Festus iStore. Wapigie simu namba 0699 204 785 nao watakuhudumia vizuri kabisa kwa upendo na tabasamu lenye bashasha. Asante sana.